Ahlan wa sahlan marhaban, ana abuna Simoni fi alkanisati hayatakalam lughatul arabia. Ana abuna fi alkanisati Kigoma. Ahlan wa sahlan. Hibna atakalam lughatul arabia. Ana jayid, ana mumtaz. Ahlan wa sahlan. Karibu sana ndugu mtazamaji wa Libe TZ Learning Desk. Ni channel inayofundisha lugha 9 za kimataifa. Leo hii umebahatika kukutana na kipindi hiki ambacho kinaelezea namna ya lugha ama hizi herufi za lugha ya Kiarabu zinavyobadilika kuanzia mwanzo. Kama unavyoona hapa, tunaandika kutoka kulia kwenda kushoto. Tunaona kabisa hapa kuna kitu kinaitwa isolated letters. Isolated letters ni pale ambapo herufi ya lugha ya Kiarabu inakuwa yenyewe kama yenyewe, tungeita kwa Kiingereza ni positive, inakuwa positive maanake haijaongezewa fatiha, haijaongezewa kasra wala haijaongezewa wau. Hizi zinaitwa vowels, Arabic vowels kama unavyoona. Kumbe katika lugha ya Kiarabu herufi zinabadilika kulingana na mwanzo. Kwa mfano hii tuseme kwanza, mwanzoni ningesema hizi ni vowel. Hii inacheza kama fatiha, hii hapa ni kasra, hii ni wau. Fatiha inafanya kazi kama a kama kazi ya a, halafu kasra inafanya kazi kama i, halafu wau inafanya kazi kama u. Kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu hapa kuna tunasema hapa ni mwanzo hii herufi au alfa, I mean alif. Alif inapokuwa nachanganya sasa, alfa Kigiriki ni alfa, Kiebrania ni alef, Kiarabu ni alif. Basi sio shida. Kwa hiyo zinapokuwa ziko neutral ziko hivi, alif inaandikwa hivi, ba inaandikwa hivi kama unavyoona, halafu hii ni ta, halafu hii ni tha, hii ni jim, jim, halafu hii hapa ni ha, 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 50, halafu hii ni ha, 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 halafu hii ni dal, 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 halafu hii ni dhari, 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 halafu hii ni rari, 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 halafu hii ni zai, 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 hii ni sin, sin, sin. Basi tutaishia hapo, tutakuja mpaka huku hapa chini ni shin, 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 shin. Baadaye tutamalizia alphabets nyingine. Kwa hiyo tunaanzia alif mpaka shin. Kwa hiyo alif inapokuwa mwanzo wa sentensi, alif inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa hivyo, inakuwa namna hii. Ba inapokuwa mwanzo wa neno inafanana hivi. Ta ikiwa mwanzo wa neno inafanana, inakuwa hivi. Tha ikiwa mwanzo wa neno, sorry, inaandikwa hivi. Jim ikiwa mwanzo wa neno inaandikwa hivi. Ha, ha, ha ikiwa mwanzo wa neno inaandikwa hivi. Ha, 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 ha ikiwa mwanzo wa neno inaandikwa hivi. Dal ikiwa mwanzo wa neno inaandikwa hivi. Dali, dali. Halafu dhali ikiwa mwanzo wa neno inaandikwa hivi. Halafu rari ikiwa mwanzo wa neno inaandikwa hivi. Zai ikiwa mwanzo wa neno inaandikwa hivi. Sin ikiwa mwanzo wa neno inaandikwa hivi, sin. Halafu shin ikiwa mwanzo wa neno inaandikwa hivi. Baadaye tutaendelea, ziko alphabets 28, yani 28 halufu fi lughati al-arabia. Ahlan wa sahlan, ana abuna Simon fi al-kanisat hibna tatalam lughati al-arabia. Ana jayid, ana la marid, Alyawma ana jayid jayid jidan. Ahlan wa sahlan, mashallah mashallah mashallah. Aha. Neno tuseme alifu haiwezi ikawa katikati ya neno. Hutakuta a ikiwa katikati ya neno, mara nyingi inakuwa mwanzo wa neno, ndio maana tumeweka dash dash hapa. Halafu ba inaweza ikaonekana hivi ikiwa katikati ya neno ba, halafu ta inaonekana hivi mwanzo wa neno, tha inaonekana ikiwa katikati, sio mwanzo wa neno, katikati ya neno ta inaonekana hivi. Tha katikati ya neno inaonekana hivi. Jim katikati ya neno inaandikwa hivi. Ha katikati ya neno inaandikwa hivi. Ha, ha, hamsini, hamsini. Hubzna, hubzna, mambo ya mkate hayo. Hubzna, hubzna. Aha. Halafu ha ikiwa katikati ya neno inafanana hivi au inaandikwa hivi. Dal, dal ikiwa katikati ya neno inaandikwa hivi. Halafu dhari, dhari ikiwa katikati ya neno inaandikwa hivi. Rari, rari ikiwa katikati ya neno inaandikwa hivi. Zei, zei ikiwa katikati ya neno inaandikwa hivi. Halafu sin, sin katikati ya neno inafanana hivi. Shin, shin ikiwa katikati ya neno inafanana hivi. Halafu tunaenda kipengele cha mwisho. Herufi inapokuwa mwisho, alifu haikai mwisho, ndio maana tumeweka deshi. Halafu ba ikiwa mwisho wa neno inakuwa hivi, inaonekana namna hivi. Maanake hapa kunakuwa na maneno ya utangulizi. Neno tuseme ta, ta ikiwa mwisho wa neno inafanana hivi. Tha ikiwa mwisho wa neno inakuwa hivi. Hizi nimeziandika hivi ili hiki kichati kiwe rahisi sana, na hiki kichati kiko chumbani mwangu. Kwa hiyo ninapoamka ninasoma kichati hiki na kwenda na inakuwa ni sehemu ya ubao ya kufundishia. Ni mimi Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Subscribe tupate subscribers kama milioni 3 hivi. Wanaopenda kujifunza lugha mbalimbali, watu wa Kenya, Burundi, Uganda, Sudani, Alnasi fi Saudi Arabia wa Kuwaitia, Filistinia, Urdunia, Libnun wa Masri. Ahlan wa sahlan, ana abuna Saimuni fi alkanisati Kigoma. Hibna atatalam lughatu arabia. Ahlan wa sahlan, ana bikhairin, ana bikhair, alhamdulillah. Aha. Alafu hapa ikiwa mwisho hii ni dhari inaonekana hivi. Rari ikiwa mwisho wa sentensi inaonekana hivi, rari. Halafu zei ikiwa mwisho wa sentensi inafanana hivi. Sini ikiwa mwisho wa sentensi inakuwa hivi. Shin ikiwa mwisho wa sentensi inafanana hivi. Tutaendelea na sentensi na harufu za Kiarabu nyingine, hizi herufi za Kiarabu. Kwa hiyo Libe TZ, Libe TZ. Subscribe, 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 subscribe my channel please. Bonyeza kitufe chekundu chekundu hicho, herufi za lugha Kiarabu. Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, maasalama, shukran jazilan. Asante sana kwa kusikiliza. Shukran, tuko pamoja.